Mwaka mpya tumekuwa tukikua tukisikia kwamba mwaka mpya kila siku unakuwa na mambo mapya. Obvious ni malengo, si ndio? Malengo ambayo kila mmoja amejiwekea kupiga hatua fulani kwenye maisha. Unaamua tu kwamba kila mwaka unapoisha, kila unapofikia mwaka mmoja niwe na kitu kipya, niwe nimepiga hatua mpya kila mwaka. Na kwa wengine wanaamua kujizawadia vitu tofauti tofauti. Nami nikasema leo sio mbaya niwatembelee rafiki zangu wanaitwa Proin Motors, ambao kimsingi wao katika kuhakikisha hizi sikukuu za mwisho wa mwaka wana ofa nzuri sana ya magari sales, magari yanauzwa kwa bei ya punguzo, na ni magari tofauti tofauti ambayo yamekuwa yakinunuliwa kwa bei ghali sana pengine kwa muda wa kipindi cha muda mwaka ulivyokuwa ukiendelea, lakini kwa kipindi hiki cha mwisho wa mwaka tutaka tuondoe magari yote haya ili tupate kuleta mzigo mwingine mkubwa kabisa kwa ajili ya mwaka unaokuja. Sasa ni fursa pia kwako wewe rafiki yangu ambaye unataka kujizawadia zawadi, pengine ukiuanza mwaka kwa gari mpya au kuumaliza mwaka kwa gari mpya, vile vyote vile ambavyo unataka wewe. Ndio maana tunakuja hapa kuja kukuletea sales hii kubwa kabisa ya magari, lakini pia offers ambazo zinapatikana kutoka hapa Proin Motors peke yake. Nimeambiwa hapa kuna packages za paka kukopa magari, kuna packages paka ya vibubu. Kuna mtu anakopa na kuna mtu anaweka vibubu, unadunduliza fedha yako kidogo kidogo mpaka unapata gari yako. Tutazungumza na ndugu yangu hapa, tutakuja kukueleza kwa ukubwa kabisa packages za Proin Motors zikoje kuelekea msimu huu wa sikukuu za mwisho wa mwaka. Naitwa Chuma Malik Mansur. Twenzetu.
Habari, naitwa Husna Juma, ni sales executive katika kampuni ya Proin Motors. Katika kampuni yetu ya Proin Motors, ndani ya msimu huu wa sikukuu wa Christmas, tumeweka ofa kwa wateja zetu. Tuna punguzo la bei katika magari yetu. Tumetoa ofa. Unaweza kukuta gari ya milioni 15 ikauzwa milioni 13 mpaka 12 mpaka 11. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wateja wetu mje muwanunulie zawadi wa boyfriend zenu, wazazi wenu. Sio kila siku mpaka tuende na mbuzi, nyama, hapana. Sometimes tunapeleka vitu special kama hivi mnavyoona magari yetu. Hii hapa tunaita Toyota Alphard, hii hapa tunaita Toyota Corolla Fielder. Alafu tuna IST, tuna RAV4, tuna Mark II, tuna Toyota Crown, tuna Vanguard kama mnavyoiona new model 2010 na Subaru Impreza zile pale. Apart from this, tuna mzigo pia unaingia in January. Tuna meli ya tarehe 15, tuna meli ya tarehe 20 na tuna meli ya tarehe 31 January. Kuna magari mapya mengine mengi yataingia. Na pia katika kampuni yetu ya Proin Motors tuna three ways ya malipo. Tuna malipo ya kibubu, ambao malipo ya kibubu ni mteja analipa kwa installment. It means unalipa kidogo kidogo mpaka utakapomaliza deni lako, unakuja unachukua gari yako. Pia kwa kuwajali wateja wetu tuna option nyingine, mteja anaweza akawa anaingiza pesa yake pasipo kuchagua gari mpaka kwenye terms atakapomaliza. Let's say amefikisha milioni 15 yake, anakuja anachagua gari inayoendana na thamani ya pesa yake aliyowekeza kwetu. Hiyo pia tunamruhusu without any interest, yani hakuna riba yoyote atakayopewa, hata kama akiwa amewekeza pesa yake ndani ya mwaka, miaka miwili, hatuna riba tunayompa. Way ya pili ni ya cash ambayo kila Mtanzania anafahamu kwamba either maybe gari ya milioni 20, basi mimi nikatoa ile yote milioni 20. In 2 days tunakufanyia registration, unachukua gari yako. Bei zetu huwa tunatoa na registration humo humo, kila kitu. Tunakuwa tunakufanyia na usajili kila kitu. Ukija wewe ni kuchukua gari na kuanza safari yako. Huduma ya mwisho au ya tatu ambayo tunaitoa katika kampuni yetu ya Proin Motors, tuna huduma ya mkopo. Mkopo tuko share na Microfinance Fikia. Mteja ili akopeshwe gari kutoka kwetu anakuwa na vigezo fulani anatakiwa awe nazo. Requirement hizo ambazo ni 6 month bank statement, miamala yake ya benki ya miezi 6, Ambayo anapatiwa bank, either kama ni yuko ana account CRDB, either NBC, whatever, iwe NMB, whatever. Kwa hiyo hilo ni kigezo cha kwanza cha mtu kukopeshwa gari. Kigezo cha pili, unatakiwa uwe na contract ID. Na contract ID yako iambatane na salary slip at least hata tatu ama nne. Kama imeshindikana ukawa huwezi kuingiza, yani kuna wateja wengine hawataki kuingiza mikataba yao, basi tunakuruhusu utaingiza leseni yako ya biashara, utatoa kopi, then utakuwa unatakiwa uwe na picha passport size tatu, unatakiwa uwe na barua ya mdhamini ambaye atakudhamini wewe ili uweze kukopeshwa gari yako, na pia ukiacha barua ya mdhamini unatakiwa uwe na barua ya utambulisho kutoka kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa. Alafu pia na barua ya mdhamini inatolewa na mwenyekiti wa serikali za mtaa kwa sababu lazima iwe na stamp yake kwa uthibitisho zaidi. Baada ya hapo, baada ya utakapokuwa umekamilisha hizo requirements, sisi tunakupa namba ya Fikia au unazituma kwetu, sisi tunawatumia Fikia. Lakini kwa sababu ni confidential, pia tunashauri mteja aonane na Fikia moja kwa moja, wako wanapatikana Victoria. Kwa hiyo ukienda kule wakiafiki, sisi tunakuja kwetu tunakukopesha gari. Lakini kuna terms za mikopo ambazo tunaanzia down payment sisi asilimia 40 kwa kima cha Mtanzania, alafu asilimia 60 ndo inaingia kwenye deni la mkopo, ambapo mteja atalilipa ndani ya either miezi 6 au miezi 12 au miaka 2. It depends na mteja atakavyoamua katika malipo yake. Hiyo ni huduma bora sana ambayo tunaitoa PROIN Motors. Ila mkopo una riba wa asilimia 3.5, 3.5% reducing, inaenda ishuka ya kila mwezi. Tunawakaribisha sana wateja wetu. Tunapatikana Karakana, katikati ya Jambo Plastic na Shantui. Ukiwa unatokea mjini ni kituo cha nyuma kabla ya kufika Vingunguti, na ukiwa unatokea airport ni kituo baada ya kufika Vingunguti kinachofuata. Website yetu ni www.proinmotors.co.tz. Namba yetu ya simu ni 0743 241 000 000. Tunawakaribisha sana, tunawapenda wateja wetu. Karibuni PROIN Motors, mje mpate ofa ya Christmas.